Nikwambia anakosa.
Imekuwa si bahati kwa siku ya hivyo leo, pengine unaweza ukasema hivyo. Mali bahati, akili bahati ni kitu bora, na kwa wakati huu pengine akili imekuwa kubwa zaidi kuliko bahati. Mambo yameharibika hapa, alikuwa anakwenda kupakua pilau hapa, mwenyewe alifanyiwa madhambi akaamua kuchukua mpira mwenyewe, lakini mambo yamekuwa magumu kwake.
Nilijua tulipiga.
Nuhu amepoteza mkwaju la penalti na mlinda mlango anaonekana kama vile bado shughuli ngumu.
Kabisa, na eneo ambalo walichagua kupiga Buzuli ni eneo zuri, lakini sio rahisi sana kwa sababu eneo ambalo walikuwa analitarget kulipata ni karibia na nguzo, lakini sio rahisi sana kupata pale.
Yaani ukiongeza urefu kufika chini.
Ndio kama vile ukikosea unajikuta mpira unaenda wide. Alipiga penalti vizuri, lakini kwa bahati mbaya mpira umeweza kwenda nje, lakini naona kabisa Eric Kofi bado yuko uncomfortable, bado hawezi kuendelea na mchezo huu. Hata mimi sidhani kama mwalimu kuna haja ya kuendelea kumrisk golikipa yake namba 1 mpaka dakika hii.
Imekuwa ni ngumu zaidi kwa mlinda mlango, inawezekana shughuli ikatoboka hivi hii kwa namna mambo yalivyo. Inaonekana pia mlinda mlango imefanya mazoezi, bado yuko chini mlinda mlango Kofi akiendelea kupatiwa matibabu, lakini akionekana hapo ndogo akiwa kwenye tafakuri ya kile ambacho alikifanya, unaweza ukajiuliza pengine lengo lilikuwa nini, alipeleka
Be?
Huyo kalaniwa.
pembeni zaidi.